Mm. Oh, wow.
Halo. Halo. Nzuri. Sijafika nyumbani baba. Eh, sijafika, nikifika nakwambia. Aya, nilisimama njiani. Nafikiri wale wanaonitafutaga wasiokuwa na majina. Save hiyo namba itakuja kunigharimu. Yaani majibu yote yatakayopatikana nakubaliana nayo. Sababu kuanzia wiki ya tarehe 27
Mm. Huko mnapilika pilika.
napelekana unywaji wa dawa umekuwa
Mm.
sio wa kutulia kabisa.
Lakini kazini kwenu si kuna sehemu ya kuchemsha na nini?
Vitu vingine ni very private.
Ah.
Ufanye nyumbani, ubebe kichupa chako basi, na ndio ninavyofanya. Naenza vitu vyangu nyumbani nabeba chupa. Sasa ukijikuta huko kwenye mazingira yenye msongamano sana, umekaa huko siku mbili siku tatu,
Mm. Kuna kuchunguzana sana kiasi kwamba mtu hawezi kuwa huru kufanya kitu chake.
anafanya nini? Siku hizi anakula nini? Kwa nini anakunywa hiki? Sasa
Anafanya nini? Kwa nini anakula hichi? Lakini muda huo anakuwa hana kazi ya kufanya au pilika pilika sio nyingi. Maana kazi
ndio nature ya binadamu tu ilivyo sisi.
nivumilie kidogo kama dakika 5 hivi kazi namalizia. Ni nature kweli. Lakini kama uko busy kweli na shughuli zako za kiofisi kweli unapata muda wa kumuuliza huyu kala nini?
Yaani kama kwa sababu binadamu wapo rafiki yangu.
Mm?
Wapo.
Mm.
Yaani wapo.
Mhm.
Sasa hivi nimeingia kazini, jana sikuingia kazini, naambia kabisa, nikamwambia mimi kesho siji.
Mm.
Kabisa. Kasema nitajua nitakachofanya kwa sababu sitaki kwenda kwenye zoezi Ijumaa.
Mm. Mm.
Nitajua nafanyaje. Kwa jana sikuja. Leo nimeingia asubuhi, wakanidaka nikasimamia mitihani ya NTA na mimi nikawaponyoka. Nimeenda. Nikasema hii mitihani mimi sisimamii. Kawaacha. Ngoja nikaondoka. Kwa saizi huko kuna watu wananitafuta. Huyu ndio alio yuko wapi? Hivi ndio alio yuko wapi? Kesho wataenda kwenye zoezi kuanzia saa 11 asubuhi. Wakirudi saa 3 hiyo wamemaliza kwenye debriefing, watu wataanza kutafuta hey, huyu yuko wapi?
Mm.
Hao binadamu tu Mungu amewaumba alivyowaumba.
Mm. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh, positive.
Oh. Sasa ungepiga picha ukampelekea mzee naye. Wewe inabidi mimi nawe tuonane baada ya miezi 3 sasa.